Tegemeo lao kuondolewa, wanavunjika moyo. Kama baba ndiye alikuwa ameshikilia hiyo familia, ameondoka. Sasa unakuta familia inatawanyika, watoto wanagombana. Kama mama ndiye alikuwa ameshikilia familia, kila mtoto sasa anaanza labda kuuliza babake, mimi babangu ni nani? Mimi babangu ni nani? Wanaanza kutawanyika, maana Musa wao aliyekuwa amewaweka pamoja ameondolewa. Na wewe nawe Musa wako akiondolewa, utakuwa hodari ama utaogopa ama utavunjika moyo? Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Yesu anatupenda, Yesu ni mwema na Yesu ni kila kitu. Tafuta mahali ukae, tuongee mawili matatu. Ningependa kusema hivi, katika maisha tunayoishi, iwe ni mahali popote, kanisani, nyumbani na sehemu yoyote ile, inaweza kuwa kuna mtu unamtegemea sana, ni mentor wako, ni role model wako, ni rafiki yako, ni mtu wa karibu nawe. Lakini kuna siku moja mwingine atatangulia amwache mwingine. Hali huenda ikawa mamake alikuwa tegemeo lake kwa njia moja au nyingine, lakini imebidi mamake Hari atangulie ili Hari abakie. Je, anapobakia sasa bila mama, atasimama kuwa hodari ama atavunjika moyo, ama ndiyo mwisho wa maisha yake ya kawaida na hata maisha ya wokovu? Kwa sababu wengi wetu tunapopoteza wapendwa wetu, tunarudi tunahangaika, tunababaika, tunavunjika moyo. Leo nataka tuangalie hilo jambo kwa maandiko machache, alafu nina ujumbe ambao nitausukuma kidogo tu. Je, Musa wako akiondoka utasimama kuwa hodari? Maana Musa wako ni lazima siku moja ataondolewa. Inaweza kuwa Musa wako ni babako, Musa wako ni mke wako, Musa wako ni mchungaji wako, Musa wako ni mke wako, Musa wako ni ndugu yako, ndiye unayemtegemea kwa mambo mengi duniani. Je, siku akiondolewa utabaki kuwa hodari ama ndio na wewe umeisha? Pigia Yesu makofi. Na leo nataka nikutoe kwa Musa mwanadamu, nataka nikuweke mikononi mwa Yesu. Ukikaa na Yesu, si nyimbo imeimba hiyo, utakaa pamoja na Yesu katika pwani. Sasa wewe tafuta huyo Yesu, usitafute mwanadamu. Mwanadamu ana pwani gani? Kuna pwani mwanadamu uko naye? Kaa na Yesu, tutakaa pamoja na nani? Kumbukumbu la Torati 31:1. Anzia hapo. Kumbukumbu la Torati. Wapendwa, katika maisha unayoishi kama mwanadamu, hata kama ni mumeo, hata kama ni mkeo, ni babako, ni mamako, wewe weka matumaini kwa Yesu, wachana na mwanadamu. Mwanadamu anaweza katika pumzi haraka sana, na kama umemtegemea yeye utabaki vipi? Kuanzia leo jua Yesu peke yake ndiye tumaini. Yesu peke yake ndiye tumaini.
Yesu peke yake ndiye tumaini.
O Yesu peke yake ndiye tumaini.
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 Kumbukumbu la Torati 31:1.
Inasema Musa akaenda akawaambia Waisraeli.
Ni 30 eh?
31:1.
Haya, Kumbukumbu la Torati 31:1. Anza sasa.
Musa akaenda
Musa akaenda
akawaambia Waisraeli maneno haya yote,
akawaambia wana wa Israeli maneno haya yote.
akawaambia,
Akawaambia,
mimi leo ni mwenye miaka 120,
mimi Musa leo ni mwenye Miaka 120.
Siwezi tena kutoka na kuingia,
Siwezi tena kutoka na kuingia.
na Bwana ameniambia,
Na Bwana ametumwa na Bwana, anasema Musa anawaambia maneno ya Bwana. Na Bwana akaniambia,
hutavuka mto huu Yordani.
wewe Musa, huu mto wa Yordani wewe hautavuka. Hauvuki huu mto wewe.
Bwana Mungu wako
Bwana Mungu wako
ndiye atakayevuka
ndiye atakayevuka. Mungu ni roho. Akaenda akarudi, akaenda akarudi. Lakini Musa akiwa kwa mwili anaambiwa, Musa, mto Yordani huvuki, miaka yako ni 120. Endelea.
mbele yako.
Ndiyo,
Atawaangamiza mataifa
atawaangamiza mataifa haya mbele yako,
haya mbele yako, nawe utawamiliki.
nawe utawamiliki,
Na Yoshua atavuka mbele yako
na Yoshua atavuka mbele yako. Yoshua anatajwa sasa. Yoshua atavuka mbele yako,
kama Bwana alivyonena.
Kama Bwana alivyonena.
Mstari wa 4. Na Bwana atawatenda hao
Na Bwana atawatenda hao
kama vile alivyowatenda Sihoni
kama vile alivyowatenda Sihoni na Ogu,
na Ogu, wafalme wa Amori
wafalme wa Amori na nchi yao,
na nchi yao, ambao aliwaharibu.
ambao aliwaharibu. Endelea.
Naye Bwana atawatia mikononi mwenu,
Naye Bwana atawatia mikononi mwenu,
nanyi mtawatenda kadiri
nanyi mtawatenda kadri
ya amri ile niliyowaamuru.
na ya kadri ya amri ile niliyowaamuru.
Iweni hodari
Iweni hodari. Sasa iweni hodari na moyo wa ushujaa.
na moyo wa ushujaa,
Endelea.
msiogope
Msiogope
wala msiwahofu.
wala msihofu. Keti tu mtumishi. Wapendwa, nataka nikwambie jambo moja. Musa amefika miaka 120, anaambiwa hautavuka mto Yordani, lakini Bwana atavuka mbele yako. Lakini Yoshua ndiye atakayefika na hawa. Lakini hapo mbele anawaambia msiogope na muwe hodari. Leo hii kama unategemea mtu katika familia yako, kama unategemea mtu katika dunia hii, nimepeana mfano wa ndugu yetu Hari. Huenda mamake alikuwa wa msaada kwake kwa njia nyingi sana, akitaka pesa, akitaka ushauri, akitaka sima, matiti amenyonya hiyo hiyo, akitaka kunyonya ananyonya. Sasa mama ameondoka. Je, Hari atabaki vipi? Sasa Hari si Hari yule tunayemtaja, bali ni wewe unayemtegemea. Kuna watu wanategemeana. Babangu anafanya kazi, mimi basi nitakuwa ni kila tu, sina shida yoyote. Lakini siku huyo baba ataondoka, utabaki vipi? Maana siku moja huyo baba ataondoka, siku moja huyo bwana ataondoka. Sisemi vibaya, lakini mimi nami mke wangu yuko bara, najua shida ninayopitia, lakini niko na Yesu tu, nina imani. Si sawa? Nina imani. Pigia Yesu makofi. Sasa tegemeo lako unalotegemea, mimi ujumbe huu nauweka kwamba Musa akiondolewa utabaki vipi? Katika familia watoto wamekuwa wakimtegemea baba, watoto wamekuwa wakimtegemea mama. Sasa mama amekufa, baadaye unakuta watoto wanapigana. Baba amekufa, unakuta watoto wanakatana mapanga, kila mmoja anataka shamba, kila mmoja anataka nini, kila mmoja anataka nini. Lakini maandiko imetuambia Musa akiondolewa tuwe hodari, tusipigane. Pigia Yesu makofi. Inaweza kuwa unategemea ndugu yako, amekufanyia mambo makubwa, unategemea mjomba wako, unategemea baba mkwe, unategemea mama.
Lakini wakati unafika ni lazima sasa aondolewe. Huyo ndiyo Musa ambaye anaondolewa kwako. Yaani tegemeo lako kama mwanadamu hapa duniani linaondolewa, inabaki wewe tu. Sasa hapo ndipo Musa anaambiwa na Bwana, wawe hodari na wasiogope, maana mimi Bwana niko pamoja nao. Leo hii jua chochote kitakachokupata, Yesu yuko pamoja nawe.
Amina.
Usiogope na uwe hodari.
Amina.
Pigia Yesu makofi. Kuna watu baada ya tegemeo lao kuondolewa wanavunjika moyo. Kama baba ndiye alikuwa ameshikilia hiyo familia, ameondoka. Sasa unakuta familia inatawanyika, watoto wanagombana. Kama mama ndiye alikuwa ameshikilia familia, kila mtoto sasa anaanza labda kuuliza babake, mimi babangu ni nani? Mimi babangu ni nani? Wanaanza kutawanyika, maana Musa wao aliyekuwa amewaweka pamoja ameondolewa. Na wewe nawe Musa wako akiondolewa, utakuwa hodari ama utaogopa ama utavunjika moyo? Pigia Yesu makofi. Wacha nikwambie, ukiwa na Yesu ni dhahabu tosha.
Amina.
Hauhitaji ndugu, hauhitaji nini, ila ni huyo Yesu atawatumia hao ndugu kukusaidia wewe. Lakini usivunjike moyo kwa chochote kutendeka kwako. Nikipeana mfano, labda mzee ameishi na mke wake miaka mingi, inafika wakati yule mke anakwenda, alikuwa amemzoea, anamfulia, anampikia, anafanya kila kitu, lakini sasa mama ameondolewa, mzee anabaki peke yake. Atabaki vipi? Awe na matumaini na asonge, awe hodari na asiogope lolote, maana Bwana wetu Yesu Kristo yuko pamoja nawe. Pigia Yesu makofi. Wamama, mumezoea mume wako yuko, unaishi naye miaka yote, hata umemzoea kama ni ndugu yako, lakini wakati unafika huyo Musa wako anaondolewa, anaenda, utabaki vipi? Leo jiulize hilo swali. Musa wako akiondolewa, utakuwa hodari ama utakuwa mwoga ama utavunjika moyo useme ndiyo mwisho wa maisha? Jana tukiwa Jomvu, tukiwa tunazika mjomba wake James, ilibidi Pastor James kwa vile anaelewa neno awe mkali. Wamama wanalia mpaka wanalalia jeneza. James kidogo awachape makofi kwa sababu hawajui wanalia nini. Wewe wacha nikwambie jambo moja tu uelewe hivi. Ikiwa na ameenda wapi, hakuna hasara. Wewe tafuta chai na sima ule, wachana na mambo ya machozi hapo. Waulizeni watu wanalia, wewe waambieni endeleeni, mimi natafuta chai huku, natafuta sima huku, kwa sababu unaelewa mwenda zake alikuwa amesimama vipi.
Vipi?
Sisi wakati mtu amelala mikononi mwa Yesu hatuna hasara, hakuna hasara, kwa sababu tutakutana naye katika pwani yenye raha.
Amina.
Pigia Yesu makofi.
Amina.
Lakini kama hujui mahali anaenda, lia sana, lia sana. Lakini kama unajua fulani amelala na unamjua mienendo yake, kwanza wamesema kabisa yule bwana mjomba wake James alikuwa ni mtumishi mzuri sana kanisani. Sasa siwajue tu huyu yuko mikononi mwa Yesu jamani.
Amina.
Wamama wanalia. Pastor James hata anamwambia usiwapige makofi, waache. Maana ilikuwa kilio mpaka wengine wanataka kuingia naye kwenye shimo. Hapana. Wamama wanataka kuingia, mmoja akapagawa na pepo kabisa. Pastor James akaitwa afanye huduma, akasema huduma hii siifanyi. Hii huduma hii kwa sasa siifanyi. Pigia Yesu makofi. Ukijua mahali mwenzako amelala, wewe kuwa na furaha. Tusihuzunike kupita kiasi kana kwamba hatuna imani na yule tuliye naye ndani yetu. Mimi nikienda kukaa na baba yangu kuna shida gani? Hakuna shida yoyote. Kwa hivyo jua leo ya kwamba Musa wako akiondolewa, kuwa hodari na usiogope na uwe shujaa. Usimame ya kwamba aliye ndani yako ni zaidi ya yule ambaye ameenda. Yeye amemaliza safari yake, wewe simama na msimamo ya kwamba niko na Baba na nitaendelea kutumika. Pigia Yesu makofi. Luka 22 mstari wa 22. Luka 22 mstari wa 22. Watu walikuwa wanategemeana, watu walimtegemea Yesu.
Watu walijua kwamba Yesu yuko, kila kitu Yesu yuko. Na hata wewe leo kama unamtegemea ndugu yako, kama unamtegemea mumeo, kama unategemea babako, utajua unga utaletwa, baba ataleta unga, ataleta nyama, tutakula. Lakini nakwambia huyo huyo Musa anayeleta unga siku moja ataondolewa. Maana wakati wa Musa alipokuwa duniani, wana wa Israeli wakitaka chakula, Musa anaenda kupiga magoti, mana inaanguka, wanakula. Wakitaka maji, Musa tunataka maji, wanaenda anagonga mjiwe, maji yanamwaika. Sasa wamezoea kila kitu ni nani? Musa. Hata wakikosana, Musa ndiye mwamuzi na mshauri wao, kila kitu nani? Musa. Lakini sasa Musa anaondolewa, wabaki wao wabaki wao wenyewe Musa naye hakuna tena kuomba mikate ikija, hakuna tena maji, lakini wanapewa Yoshua. Wanaambiwa sasa, muaminini huyu Yoshua, na mimi niko ndani yake, na pia niko wapi? Ndani yenu. Luka 22 mstari wa 22.
Luka mlango wa 22 mstari wa 22 inasema, kwa kuwa mwana wa Adamu
Ndiyo. Kwa kuwa mwana wa Adamu aenda zake kama ilivyokusudiwa, lakini ole wake mtu yule amsalitie.
aenda zake kama ilivyokusudiwa, lakini ole wake mtu yule amsalitie.
Tosha tu. Maandiko inasema lakini mwana kama ilivyokusudiwa. Kina Petro walikuwa wamezoea kufika kwa mikutano, Bwana hatuna samaki, Bwana hatuna mikate. Yesu anainua mikono tu, mikate inakuja. Huyo anainua mikate anaenda sasa. Huyo anayeomba mikate ikija, Yesu anasema sasa naondoka. Mwana wa Adamu aenda zake, anaenda zake. Sasa kuna baki kina Petro peke yao. Wapendwa, tegemea nani? Tegemea nani? Wakiwa katika mikutano, kukiwa na shida, Yesu kumetokea hivi, Yesu kumetokea hivi, Yesu hao watu watakula nini? Yesu anawaambia tulieni. Huyo Yesu sasa anawaambia mwana wa Adamu aenda zake. Sasa hakuna tena mikate, hakuna samaki. Mwana wa Adamu anaenda zake. Petro si alirudi kuwa mvuvi? Alirudi akaanza kuvua tena samaki. Ninakwambia leo, kuwa hodari na usiogope, maana mwana wa Adamu yuko ndani yako katika roho. Pigia Yesu makofi. Yoshua 1 mstari wa 7 inasema iweni hodari na msiogope. Yoshua 1 mstari wa 7, iweni hodari katika jambo lote, kwa vile torati iko ndani yenu. Anawaambia maneno haya ya torati yasitoke kinywani mwenu, alafu muwe hodari na muwe mashujaa na msiogope. Yoshua 1 mstari wa 7. Wewe ukiwa na Yesu, mimi kile nataka niwekeze kwako leo ni kwamba uwe na ushujaa na uwe hodari na usiogope. Uoga ondoa katika maisha yako, ondoa uoga. Jua kuna mmoja anayekulinda ambaye ni Yesu Kristo, yuko ndani yako. Naangalia kwa hizi WhatsApp group, watu wanatishana, mtu anatuma ujumbe, chanjo imechacha bwana, watu wanadungwa chanjo, watu wanafanywa hivi. Na wauliza, je, nikiwa na Yesu ndani yangu, hiyo chanjo ni nini kwa Yesu? Nikiwa na huyo Baba ndani yangu, hiyo chanjo ni nini? Kwanza ikiwa inakuja haitanifikia, maana niko na mlinzi ndani yangu, ananitosha huyo mlinzi. Na sasa hata wabunge wako hata hawatafika kwa sababu yupo anayetulinda.
Amina.
Sasa tuanze kuogopeshana, we chanjo bwana, we chanjo. Sasa hiyo yote ni ya nini? Si utafute kuhubiri Injili kuliko kutishana kwamba chanjo inakuja.
Amina.
Chanjo inakuja, niko na Baba. Warumi 8:31 inasema Mungu akiwa upande wangu, ni nani aliye juu yangu? Yeye Mungu akiwa upande wako, kuna kitu chochote kinachoitwa chanjo kiko juu yako? Kwanza kikimsikia Yesu akiji kabisa. Pigia Yesu makofi. Sasa ukisikia mtu anakutisha, we chanjo bana, mashuleni, chanjo makanisani, mwambie ni sawa, sisi tunahubiri habari njema. Hiyo chanjo ikija itakutana na baba huko, atapigwa huko huko. Huko huko atapigwa, si sawa? Yeremia 1:19 inasema mimi sitawaacha muangamie, maana mimi Bwana niko nanyi ninawalinda. Yeremia 1:19.
Sitawaacha muangamie. Mimi Bwana niko pamoja nanyi. Kama yeye yuko pamoja nasi, ya nini tutishane? Wacha hiyo chanjo ije, tuone kama Yesu atashindwa. Kama una Yesu kweli, kuwa na tumaini kwa nani? Baba. Pigia Yesu makofi. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu.
Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi. Heri ni jina la Baba, heri ni jina la Yesu. Likikaa ndani yako, wacha uoga. Wacha nini? Uoga. Timotheo wa pili 4 kuanzia mstari wa 6, kuna wosia ambao Paulo anapeana kwa Timotheo wakati wale wanatafuta. Wacha nikwambie kitu kidogo. Matendo ya Mitume 16:1 mpaka 3. Hapo ndipo Paulo anamchukua Timotheo. Anamuona Timotheo akiwa kijana mdogo tu anaishi na mamake. Mamake alikuwa Mwisraeli, babake akawa Myunani. Anaishi na mamake. Na katika elimu aliyopewa ya kumtukuza Mungu, Paulo akasema huyu kijana namtaka huyu, akiwa kijana mdogo sana. Paulo anasema wewe nakutaka wewe Timotheo, nakuhitaji, twende pamoja. Alafu katika Wafilipi 2 ukianza 19 mpaka 21 anasema ninamtuma Timotheo kwenu, maana sina mwingine wa kumtuma. Mimi na Timotheo ni kama baba na mwana. Hii inakupa picha kwamba aliyemlea Timotheo katika imani ni Paulo. Timotheo wa pili 4 kuanzia mstari wa 6.
Kwa maana mimi sasa namiminwa,
Kwa maana mimi sasa namiminwa,
na wakati wa kufariki kwangu
na wakati wa kufariki kwangu umefika.
umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri,
Nimevipiga vita vilivyo vizuri,
mwendo nimeumaliza, nimeilinda.
imani nimeilinda.
Mstari wa 8.
Ndiyo, baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana hukumu mwenye haki atanipa siku ile.
Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile.
Tosha tu, tusiende sana. Mstari wa 6 inasema, hebu anza mstari wa 6 inasemaje?
Kwa maana mimi sasa namiminwa,
Kwa maana mimi sasa namiminwa, na wakati wa kufa kwangu umefika.
na wakati wa kufariki kwangu umefika.
Sasa Timotheo na Paulo wametembea vizuri katika imani. Malezi yote aliyopata Timotheo yametoka kwa Paulo, na amemlea katika imani, na ikawa uhusiano wao ni kama wa baba na mwana. Lakini wakati umefika sasa, Paulo anaondoka, anamwambia wakati umefika, mimi namiminwa, nimevipiga vita vizuri, sasa ninaenda kwa Baba, lakini wewe unayebaki jitahidi, maana mimi naenda kuipokea taji. Pigia Yesu makofi. Timotheo katika maisha yake ya wokovu, baba yake wa imani ni Paulo. Inafika wakati huyo baba anaondoka, anamuaga Timotheo, wakati wangu umefika mwanangu, mimi naondoka. Hebu angalia hilo jambo. Yule unayemtegemea kwa ushauri, yule unayemtegemea kwa maombi, yule unayemtegemea kwa kila jambo, ndio anakuita anakwambia, malaika amenitembelea usiku, mimi naenda. Huyu jamaa anayebaki atabaki vipi? Ni lazima awe shujaa na awe hodari na asiogope, kwa sababu maisha yake yote, hata waraka zinazoandikwa, Paulo anaandika waraka akiwa Rumi, akiwa wapi, Anamwambia Timotheo fanya hivi, Timotheo fanya hivi. Wakati umefika sasa, Paulo hata kuwepo tena. Paulo anaondoka sasa, anabaki Timotheo peke yake. Ni nani atamletea barua? Ni nani atamshauri? Ni nani atamlea? Hapo ndipo tumefikia leo. Ikiwa una tegemeo lako la mwanadamu unayetegemea, ondoa akili yako kwake, weka akili yako kwa Yesu. Pigia Yesu makofi. Wewe unafikiri Timotheo alisikitika vipi wakati Paulo anamuaga, mwanangu, sasa mimi naenda, wakati umefika, ninamiminwa, siku zangu zimeisha, naenda kupokea taji, lakini mwanangu, wewe nawe ilinde imani. Timotheo alisikitika kiasi gani? Na wewe leo kama babako ndio anayeondoka, kama mamako ndio anayeondoka, kama mke wako ndiye anayeondoka, kama nani yako ndiye anayeondoka. Okay, kama mchungaji Ongoro nimezoea kuwalisha neno. Jumapili ijayo nisimame, jamani, mimi namiminwa, naenda kwa baba. Wengine watasikiaje kwa sababu ninaondolewa? Sasa hapo ndipo nakutia moyo ya kwamba usinitegemee. Jua leo kwamba kuna mwalimu anayekaa ndani yako, na hata kama mimi wa mwili siko, yeye wa roho yuko ndani yako. Pigia Yesu makofi. Amina. Wapendwa, ninasema jambo hili kwa sababu watumishi wengi wamezoea kujifanya kwamba wao ndiyo Mungu. Bila mimi haviwi. Umeombewa na nani? Nimeombewa na dada Dibora. Mtoto wako haponi. Huyo. Huyo hakuna hapo, hakuna kitu. Nenda kwa mchungaji bwana. Nenda kwa... Sasa mchungaji ukija hapa Jumapili siko, mwasikia tu habari mchungaji alilala jana na hakuamka, na mtoto wako ni mgonjwa, Dibora ndiye yuko hapa. Kazi hapo sasa. Pigia Yesu makofi. Ndiyo maana Musa anapewa habari kabisa, waambie hawa watu unaowaongoza waondoe matumaini kwako sasa, wabaki kivyao, wabaki watembee wakiniamini. Na wewe nawe leo ondoa tumaini lako kwa mwanadamu, baki na Yesu ndani yako. Jua ya kwamba unaweza piga magoti ukaomba na vikatendeka. Unaweza ombewa na ndugu yako na ikatendeka, lakini sio lazima Pastor Ongoro. Pigia Yesu makofi. Inawezekana wapendwa. Je, huyu Timotheo wakati anaagwa na Paulo, wewe unafikiria anasikiaje? Pengine alikuwa ametegemea ushauri, pengine alikuwa ametegemea pia yeye kuombewa na Paulo. Na Paulo sasa anamwambia mwanangu, mwanangu mimi naenda. Tumaini la Timotheo linaondoka, na wewe tumaini lako siku moja litaondoka. Ninakupa tu wosia mmoja. Chochote unachofanya na kupitia katika maisha yako ya wokovu, amini kwamba Yesu yuko ndani yako na anaweza. Hilo ndilo jambo muhimu, kwamba Yesu anakaa ndani yako na una uweza wote. Na hii inatokea hata kwa kuombea mtu. Unasikia mtu anaombea mtu, kwa jina la Yesu nimeomba, alafu anamaliza amina, alafu anaondoka. Akifika pale kona anaulizwa na mwenzake, huyo mgonjwa ulienda kumwambia yuko vipi? Nimeomba lakini pale sidhani kama kutapona mtu. Sasa wewe si umeomba kwa jina la Yesu, lakini mwenzako anakuuliza, mgonjwa huko, nimemuombea lakini huyo sidhani kama atapona. Hapo kuna tumaini? Hajiamini kwanza, hata yeye mwenyewe hajiamini. Kwa hivyo leo jua ya kwamba aliye ndani yako ni mkuu na anaweza yote. Pigia Yesu makofi. Ananipenda,
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Oh, ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Mwokozi, yeye ni mwema.
Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Pigia Yesu makofi mazuri. Kutembea na Yesu, mimi napenda
Kutembea na Yesu, mimi napenda.
kutembea na Yesu,
Mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda.
kutembea na Yesu,
Mimi napenda kutembea na Yesu, mimi napenda.
Madharau, madharau.
Madharau.
Yakishatokea hayo yote, hujiamini, mwisho utaingiza nini? Madharau. Si ni sawa? Mtu ambaye ni mwizi akitembea njiani, kitu cha kwanza anachosema, mimi nimeibiwa bwana, watu wananiibia siku hizi bwana, nikianika nguo zangu zimeenda. Mwizi wewe. Watu wananiibia sana, katika maisha yangu sijawahi ona. Na yeye ndio nani? Sijui kama mnanielewa. Si sawa? Mchawi akitoka asubuhi, wananiroga hawa. Hawa watu wananiroga, hawa wananiroga. Kumbe yeye ndio nani?
Mchawi.
Yeye ndio mchawi. Msichana au kijana mwenye sura mbaya akitembea, akirudi jioni unasikia kijana anasema wasichana wananifuatafuata na mimi siwataki. Wananifuatafuata. Kila nikitembea msichana ni huyo, siwataki, mimi sitaki bwana. Kumbe hata mmoja aliyemfuata hakuna. Msichana naye akitembea, vijana wananisumbua, nikitembea nasimamishwa tu, mimi hata sijui nifanye nini, na hajaitwa hata hiyo siku kuambiwa salamu
Hakuna.
hata kusalimiwa hakusalimiwa. Kiwete anapenda kusema nimetembea, na hata hiyo miguu hana. Ametembea wapi? Nimetembea sana leo, nimetembea, hiyo miguu yenyewe hana. Pigia Yesu makofi. Methali 27:2 inasema, mwengine na akusifu wala usijisifu mwenyewe. Kama kweli umetongozwa, hao watakusifu. Kama kweli umeibiwa, hao watakusifu. Kama kweli wewe ni vipi, hao watakusifu. Mwengine na akusifu, lakini wewe mwenyewe usijisifu. Pigia Yesu makofi. Nataka kuzungumzia madharau kidogo, alafu nimalizie katika sehemu hiyo. Lakini kabla sijaingia kwa madharau, ningependa kusema hivi. Wapendwa, tunapoishi tuweke tumaini letu kwa nani? Yesu Kristo.
Zako na furaha.